What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently here in Kakamega. We have this project, this a mega project. We have doing some little renovation kidogo tu, just to update and at least try and meet our clients' need. The house is here. It is a very big house, as you can see. Nyumba iko safi. Saa hii tumefanya little updates huko ndani. I'll be showing you even the entrance. We had introduced staircase, but now there was need to this room need to serve as to serve people with special need, so we introduced a ramp there tuhakikishe tu mambo iko sawa. The house, if we were the ones doing it from the beginning, we could the slope that is here, it was advisable to kuwe na basement house, but that didn't happen. However, we have to do something so that people with disability, in case our client is visited with people with disability, mambo yao yanakuwa sawa sawa. So you look at this house, we have done some little updates here, hapa na pale, just to ensure that we meet that. We have done some little renovations zenye pia tumezifanya hapa, and I want to at least give you a tour tupate tu kuiona, and also our client apate opportunity ya kuona, aone ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. I understand this has been draining. Hii inakula pesa kidogo, hizi vitu kidogo mnaona, nunua kokoto, nunua mchanga, nunua simiti, and the renovations inside. I want to give you a tour so that we can see this is a beautiful house. Mambo yake itakuwa sawa sawa very soon once tukishika venye tumeishika mkono, mtakuwa mnaona tofauti kidogo. So I will start with this. This is our entrance, as you can see. This entrance, initially staircase were here. However, the staircase were not favorable when we were putting up the ramp, because unaona staircase zilikuwa zinatushukisha chini, yet this is a slope. So kupata hiyo, we have tried to come up with something like this so that from that side, I understand we'll be introducing a pergola here. If possible, we'll be introducing a pergola here. So what we have done here is we have introduced this, tukatoshanisha hapa vizuri kikuja hivi, so that in case someone is coming from that house, akikuja hapa anaingia kwa hii ramp na anaenda huko juu vizuri. Tumemwekea hii ni ya kuguard kuhakikisha pia ukiwa unatembea hapa uko flexible, uko free, huwezi anguka. Na tukafika hapa tukatengeneza landing, and then you come into our house. As you can see, tumeupdate vitu kadhaa hapa, as you can see. Sasa ukiingia hapa, this room will be serving people with disability. Sawa sawa. As you can see, mambo hapa iko sawa, mambo iko sambamba. We have the toilet here. Tutakuwa pia tunaangalia mambo yake ya kuiupdate so that it serves its purpose well. Sawa sawa. Maybe nitoke nje tu tena nirudi huku. So that is the ramp, very essential, as you can see. There we go. Hapa hii ni drainage tumetengeneza. Yeah, hii ni drainage tumetengeneza in a way in case maji itoke huku juu. Maji ikitoka huko juu, for example maybe imetoka kwa hii mabati, tumetengeneza in a way hiyo maji iingie hapo chini. This is one way ya kutengeneza tu drainage yenye maji inakuja inaingia hapa na iteremke ifanye nini, iende. So chuma ndio hii imechomwa hapa vizuri, tukatengeneza hiyo grid. Hata mtu akitembea hapa hana wasiwasi ya kuanguka, but maji ikikuja iko na mahali inapitia. Hiyo drainage inafaa ifunguliwe hata na hapa, but hii ya huku ni ya kupelekwa huko iende na huko. So naona hapa pia bado inanidai, but niko na simiti, niko na kokoto ya kutosha, ni simiti tu kidogo, alafu tukoroge hapa drainage. Drainage ni unaona kama hii, ukiangalia huko ndani tulikoroga alafu tukapiga plaster vizuri. Sasa huku pia nafaa ikorogwe, hiyo maji ikuwe directed ya kwenda huko, so that maji ikitoka hapa inakuwa directed where to go. When you are doing your house, drainage is very essential, hasa Kwa watu wako kwa mteremko, kwa sababu maji ikiwa mingi, unaona hata hapa walitengeneza hii yote ni sababu ya drainage. Lakini ukiwa unaitengeneza lazima utengeneze ukiangalia hiyo maji ni kweli itaenda ama itagwama, sawa sawa. So hapa naona inadai kidogo. I think next week plumbing ikishaisha, tushajua maji inatembea aje, tena nitaleta vijana wangu tutengeneza hapa drainage yake. Lakini sasa hiyo haitakuwa kama hii. Hii nimeitengeneza tu for special case, kwa sababu ukiangalia kule mbele venye tumetengeneza hapa, we are giving mtu wa landscaping nini, yeye akikuja vitu zingine zisimsumbue. Unaona sasa hii ramp yetu tulinunulia culvert. Sasa hiyo maji inatoka huko juu itapitia hapa chini, ipitie hapo chini na ikuje kwa hii nini. Hata maji ikianguka hapa, unajua now with the time hapa tutafanya ile kitu inaitwa mazeras. Not terrazzo I mean. Terrazzo ikishawekwa hapa, maji ikianguka hapa lazima tushughulike itakuwa inaenda wapi. Na unaona sasa drainage yetu ndio hii hapa, na hata in case iko na uchafu unaweza toa tu hii grill alafu usafisha hapo ndani, maji pite express ikienda huku mahali itaenda. Tutakuwa tunafikiria mambo yake for now, but tulitaka tu maji inakuja hapa ikuwa at least na mahali inaenda sawa sawa. Then here tuko na, we introduced here, hii ni mabati tuliintroduce hapa, itakuwa inafanyiwa, Jack hajafanya finishing, inafaa kuja afanye finishing so that mtu akiangalia asione hata mahali zimekutana. Inaitwa kupaka filler alafu piga rangi vizuri. I know people know about that. So ni mabati tulinunua hapa gauge 16 ya kuprotect mtu ako kwa hii staircase asiangalie ndani, juu ukiangalia huko chini huko ni ndani. Hapa chini nitakuwa nafunga ka ring beam hapa vizuri, ka ring beam, alafu nikoroge hapo vizuri so that hata maji ikiwa huku in case ikue, but haiwezi ingia for now as it is, but in case ikue aka ring beam kakikorogwa hapo vizuri, nikoroge nijaze hapo, hata mtu akipita hapa hawezi chungulia huko chini. Hiyo ni vitu tutakuwa tunafanya hapa pole pole. I give you a tour inside. We did some updates. This is our sitting room as you all knew from the beginning. Tukuje huku tu niwaonyeshe. Hata client pia aone. We have our kitchen here. We did updates here. Unaona hii haikuwa kwa square, so we introduced a square here, ikatupatia ukuta na ikatuongeza nafasi. Initially our wall ilikuwa inakuja hapa. Unaona hii our kitchen wall. So this is our kitchen as you can see. So we did little updates there. This is our kitchen now, inakuwa kubwa kidogo baada after introducing square, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza pande ya ndani kwa master, tukapata sasa kitchen yetu inakuja kuingia hapa badala ya hapa. Unajua initially ilikuwa inaingia hapa, inapita na hii nini inakuja huku, ilikuwa haikuwa straight, so ilikuwa ina run hivi. Unaona venye hii imeenda, ilikuwa inakuja hivi, but we introduced a square. When we are building huwa tunapatia hiyo opportunity ya ku introduce square, ndio nyumba yetu at least iko na form. Mtu akikuja akiweka hapa square yake inaingiana, kona zinakuwa vizuri. It's either rectangle or a square or a circle, si nini, siende kombo kombo. Juu we introduced ring beams. Initially they were not there, but we introduced kufunga tu alafu so that that roof can rest on that wall comfortably. Sawa sawa. Let me go to the master bedroom. This is our master bedroom now. Currently we changed, mambo hapa ilibadilika kidogo, as you can see. Tulibadilisha mambo hapa. Initially plan ilikuwa hapa, ilikuwa confusing kidogo because you will find that bathroom was on this side, alafu walk-in closet on this side. So it was ukitoka bathroom ndio uende kwa walk-in closet. Yet we have a door here which our client felt we can do change on that, and we did. So this is our master bedroom as you can see. Master bedroom yetu ndio hii hapa, iko vizuri. And then we have a walk-in closet. Here we go. This is now our walk-in closet. Look at it. Iko sawa sawa. Ni hizo tu mbao hazijatolewa, but hiyo na ring beam tulikoroga hapo. We had to buy chumas. Sawa sawa. And then here we have our Bathroom now. Sasa hapa ndio tutaweka choo from next week. I know my plumber and mtu wa stima watakuwa hapa, tutakuwa tunaangalia hiyo maneno yote sawa sawa. So you look at this, this is our amazing bathroom now. Tutakuwa tunafanya setting ya vitu tujue nini inakaa wapi, bathtub inakaa wapi, shower inakuwa pande gani. It's a big room, tunaweka hizo vitu zote. So plumber na electrician from Monday they will be on site just to ensure that we do this. For me, I always say each and every time lazima uweke client priorities mbele for you to achieve some of these little things. Sawa sawa. So maybe also to give you a tour on this side, kwa sababu tulichoma mabati hapa. Sasa ndio hii hapa. Hii ni room ya client wetu. I think this Adobe or something, but iko namna hii sawa sawa. And then here hapa sasa ndio tulikuwa tunajaribu kujenga hii so that mtu anapita kwa staircase. Hiyo staircase inakupeleka tu kwa soja, kwa sababu security house iko juu, so itakupeleka kwa security house. So hapa ndio nilikuwa nawaambia I will be doing setting in a way that nitafanya kufunga nini hapa na ni chuma tu ya D10 and D10 na D8, nifunge ka ring beam hapa, alafu nikoroge vizuri hapa itoshane vizuri, alafu pia ipate kuflash na hii tufunge hapa isikue hati maji inaweza ingilia ama kitu yoyote. I will be doing that. I'm the one here and tutakuwa tunaifanya na my team sawa sawa. Nipande staircase huku juu, let's go and see. Huku juu we had issues that we tried to rectify. Maybe just we get a chance to see them. Some of those issues are, unaona hata hapa haikuwa na ring beam, sasa tulikorogea eh. Hizo ukuta zilikuwa hanging, but we did introduce them sawa sawa. So here we go. Ukiangalia hapa, hii ni bedroom kivyake, iko pande ya juu. Hapa ndio kukuwa na ring beam hapa. Hapa kuwa na ring beam, but yani haikuwa na chuma ndani, but tulimaliza tuka introduce, tukaikoroga vizuri, tukakoroga na hapa, so tukafunga hii ring beam ya huku juu vizuri, ile ikafungwa. Let's come on this side. Hapa pia zilifungwa. Sasa kila kitu hapa iko sambamba. This house has had a lot of lessons. I don't know why watu wanajaribu tu nikianza video. Acha niweke silent kidogo, si kwa ubaya. Haya. So far so good. The roof, ukiangalia hiyo roof yetu, mbao ilipigwa vizuri, kila kitu iko sambamba, but I understand looking at the iron sheets. These are iron sheets. We may be doing some little changes very soon, but not now. Kwa sababu unaona kama ukijenga nyumba yako na ikuwe na mahali mabati mengiana hivyo, we have a certain sheet inauzwa kwa kampuni, unagonganga kwa ukuta na mabati ndio isaidie tu in case ya mvua imetokea hii side, ikipiga hapo haiingii kwa nyumba. Sawa sawa. So far so good. That is the work that we have been doing here. My welder was also here, by the way, just to let you know. Tulikuwa hapa na welder, tuli introduce hii kwa sababu hii sasa tutakuwa kioo itakuwa inawekwa hapa so that mvua inatokea hii side isifanye nini, isiingie hapa. Sijui huyu nitampigia na nipigia sana jameni. So we will be introducing kioo. Kioo itakuwa hapa kwa sababu pande hii mvua ikinyesha kutoka huku huwa inakuja hapa direct. So tumeintroduce nini ya kioo. Ukiangalia hapo, hiyo sasa kioo itakuwa inawekwa. Na juu kioo itakuwa inawekwa, tumeintroduce hizi madirisha hizi. Acha niende kwa ile imefunguka so that hii inasaidia breathing. Kioo ikiwa hapa, unaona hii. Sijui kama mnaweza iona, acha nipitishe tu kamera hapa.
Sijui kama mnaona, unaona hii. Sasa kioo zikiwa hapa, hii inawekwa hapa in case ya nini, zinafunguliwa. Mtu ukiwa umekaa hapa umerelax na kioo itakuwa hapa, unafungua hapo for fresh air and everything. Sawa sawa. So pia we were also working on that. So chuma we had to buy some chumas. Client hapa tukamtengenezea. Sasa kioo itakuwa inakaa hapa, ukiangalia hata hapa ndio hiyo iko, tumeweka hadi hapa for fresh air. Hiyo dirisha ni ya for fresh air purposes. Sawa sawa. So that is what we are currently doing on this house. Just repairs. No work, no good work has been done. Now maybe from next week on Monday tutakuwa tunafanya kitu inaitwa electrical piping and pointing, nyumba yetu ikuwe ready for plastering. Sawa sawa. So from next week we will be working on that and we will all be seeing that work. Tukuje tufanye. Najua zilikuwa zimefanywa initially, but we have had a lot of changes zenye tumefanya kwa hii nyumba so far, so we can't say ati sasa iliisha. Unaona hata mapipes zilikuwa zimewekwa, but a lot of changes have been happening since the completion of the first phase of the house. So we have to at least come in tufanye hiyo mambo electrical piping, electrical nini, yani nyumba ikuwe ready sasa kufanyiwa plastering. Kama hapa kwa naambia plumber nitahitaji floor trap iwekwe hapa. Pale mbele floor trap inahitajika, lakini pale mbele sasa hata si ni sana hapo chini, maybe nirudi huko. Nirudi huko nionyeshe tu watu ile kitu tunasema. Floor trap may not be a good solution. It's a good solution of course, kama una mop unafanya nini, but you look at that nini venye tumefanyia setting yake hapo. Acha tu niende hapo nikuangalilie niwaonyeshe. Tunashuka hapo mdogo mdogo. Now I'm saying here we can have an option of floor trap, but for now ukiangalia venye tumeitengeneza pale, inamaanisha maji inatoka huku inamwaga wapi? Huku. Yaani gradient inaenda hivi. So hiyo maji ikikuja, you now don't need floor trap. Hiyo maji inaenda hapa. Na hapo ndani imetengenezwa sambamba. So maji ikikuja inaingia hapo na inateremka. Sawa sawa. Good people, that is what we have been doing here. A lot of work, of course. And as you can see, mambo imewaka moto. So far so good. We just say thank you to our client to give us this opportunity. We will continue working to the best of our knowledge. Up to there, I say thank you so much. God bless you. God bless your family.